This is a production of World Video Bible School. To God be the glory.
Ukweli kuhusu Jehanamu. Mwaka 2009 katika makala hii ya US Today walichapisha wakionyesha kwamba ni asilimia 59 ya watu wanaoishi Marekani wanaoamini uwepo wa Jehanamu, ukilinganisha na asilimia 74 ambao wanaamini uwepo wa mbingu. Makala hii iliendelea kuelezea umuhimu au fursa ambayo inaweza kutumiwa na wahubiri ambao walikuwa katika washa fulani, na mada iliyokuwa ikijadiliwa katika washa ile ni chochote kitakachotokea kwamba hakuna shida. Mtu aliyekuwa akiongoza washa ile aliuliza swali wahubiri ni kwamba ni wahubiri wangapi ambao wamewahi kuhubiri kuhusu Jehanamu? Hakuna hata mmoja aliyewahi. Na aliendelea kutoa nukuu akiwaambia wahubiri wasiwe watu ambao wanakwepa kuwaambia watu habari kuhusu maangamizi ya milele. Na hiyo inatokana na kwamba tamaduni inayowazunguka watu wengi wanaogopa kuongelea mambo haya ambayo ni mambo mabaya, mambo ambayo ni mambo ambayo yanafikirika kuwa yatawakwaza watu, na watu wameanza kuanza kuikana hata Jehanamu. Lakini katika somo hili tutajifunza kuhusu Jehanamu na tunakabiliana na maswali matatu. Swali la kwanza litakuwa, je, Jehanamu ni nini? Lakini la pili litakuwa Jehanamu si nini? Alafu la tatu litakuwa Jehanamu kutakuwaje kwa wale watakaokwenda huko. Tutaiacha Biblia ituelezee sehemu hii mbaya sana. Sasa tuanze kwa kuangalia, je, Jehanamu ni nini? Unajua kuna uelewa mbovu sana kuhusiana na Jehanamu. Baadhi ya watu uelewa wao kuhusu Jehanamu hauendi mbali zaidi ya vikaragosi ambavyo huwa tunaviangalia kwenye TV tulipokuwa watoto. Wanafikiri Jehanamu ni kama vile ni nyumba ya shetani ambayo shetani anakaa huko akiwa na chungu kikubwa kinachochemka alafu anauma. Watu wengine wanafikiri Jehanamu ni neno la kawaida tu ambalo linatumiwa kwa lugha ya mfano katika Biblia. Bado wengine wanafikiri Jehanamu kama sehemu ya maumivu ya muda mfupi, alafu mtu anaungana na anaungua kabisa, alafu baadaye anatoweka kabisa. Kwa hiyo kulingana na kutoelewa huku, hebu tujibu swali hili. Je, Jehanamu ni nini? Kwanza, Jehanamu ni mahali halisi. Kwenye Mathayo sura ya 5 mstari wa 29, Yesu anasema, jicho lako la kuume likikukosesha, ling'oe ulitupe mbali nawe, kwa maana ya kufaa kiungo chako kimoja kipotee, wala mwili wako mzima usipotee katika Jehanamu. Yesu anaizungumzia Jehanamu kama sehemu halisi. Jehanamu ni nini? Pili, Jehanamu ni sehemu ya mateso na masumbuko. Katika Mathayo sura ya 10 mstari wa 28, Yesu alisema, msiogope wauao mwili, wasioweza kuiua roho, afadhali mumwogope yule awezaye kuangamiza mwili na roho pia katika Jehanamu. Ufunuo sura ya 14 mstari wa 11 inaelezea mateso yale yanakwenda kuwapata wale watu ambao wako Jehanamu, kwamba wao kule walikokuwa ni moshi na maumivu yanayopanda juu hata milele, wala hawana raha mchana wala usiku. Hawa wamsujudiao yule mnyama na sanamu yake, kila ipokeaye chapa ya jina lake huko Jehanamu. Kwa hiyo Jehanamu ni nini? Ili swala la tatu, Biblia inatueleza kwamba Jehanamu ni mahali maalum palipoandaliwa kwa ajili ya shetani. Ukiangalia kwenye Mathayo sura 25 mstari wa 41, Biblia inasema, kisha akimzungumzia Yesu atawaambia na wale waliokuwa mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, muende katika moto wa milele aliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Lakini nne, nimejifunza pia katika mstari huu kwamba Jehanamu haitakuwa makao ya milele tu kwa Ibilisi, bali itakuwa ni sehemu ambayo Mungu atawapeleka wanadamu wote waovu. Rafiki, Jehanamu ni sehemu halisi na ni sehemu ambayo itakuwa mbaya na sana kuliko hata mateso mazito ambayo unaweza ukayafikiria ambayo umewahi kuyapata kwenye maisha haya. Sasa Kabla hatujamia kwenye hoja yetu ya pili, je, jehanamu si nini? Ningependa kukabiliana na vipingamizi ambavyo vinaweza vikajitokeza hapa katikati. Mabishano wakati mwingine huwa hivi. Si haki kumwadhibu mtu milele kwa ajili ya kitu alichokifanya kwa muda mfupi alipokuwa hapa duniani. Si haki kuiadhibu miaka michache ya maisha ya dhambi hapa duniani kwa mateso ya milele. Rafiki, adhabu wakati wote hudumu kwa muda mrefu kuliko kosa. Hapa ulimwenguni tunaelewa kwamba kama mtu akienda benki akawapiga watu risasi na kuwaua, anaweza kuhukumiwa kwenda jela maisha yake yote yaliyobaki kwa ajili ya kosa alilolitenda kwa dakika mbili. Najibu ni kwa sababu madhara ya kosa hayapimwi kwa kiwango cha muda uliotumika kulitenda. Tunalielewa na kulikubali hapa duniani, na wakati mtu anapokabiliana na hili, ubishi wa kuhusu jehanamu itakuwa ya muda mrefu, unakuwa unashindwa. Lakini pili, inavutia kuona kwamba watu wanaweza kubisha kwamba si haki kumwadhibu mtu milele kwa ajili ya dhambi aliyoitenda kwa kipindi kifupi, lakini mtu anayebisha kwamba si haki kumzuru mtu kwa ajili ya taji ya milele, hawabishi kwamba kwa nini Mungu amzuru, anampa mtu, hampi mtu taji milele. Hawabishi kwenye hilo, hawataki kulikataa hilo. Na kwa hakika haikubaliani na somo hili wala haiendi sawa na kile ambacho tunachokiongelea. Lakini mbinguni na jehanamu ni lazima vyote visimame na kupimwa kwa kipimo sawasawa, kwa sababu zote zinazotegemea haki na rehema. Mbingu ni kwa haki na rehema, na motoni hivyo hivyo Mungu atawalipa watu. Na wakati mtu anaposema siwezi kumfuata Mungu ambaye atawapeleka wanadamu jehanamu milele, anakuwa amesahau umbali wa ajabu ambao Mungu amezuia hilo lisitokee. Mungu alimtuma mwanawe mshiriki wa uungu, akafa, akasulubiwa kwa mikono ya watu wabaya aliowaumba yeye mwenyewe, akiwa anajaribu kumuondoa mwanadamu asiende jehanamu. Lakini hata pamoja na hayo, Mungu hamlazimishi mwanadamu kwenda mbinguni. Katika maelezo ya mwisho, hamruhusu mwanadamu achague. Mungu humruhusu mwanadamu achague, hajamlazimisha, amemwacha achague. Na kwa huzuni, baadhi ya wanadamu huchagua kwenda jehanamu. Sawa. Lakini mada ya pili, nataka sasa tujiulize swali, je, jehanamu si nini? Neno jehanamu hasa limetumika mara 23 kwenye Biblia. Kwa bahati mbaya, mara zote 23 hazizungumzii kuhusu sehemu tunayojifunza katika somo hili. Biblia imechukua maneno matatu ya Kiyunani na kuyatafsiri katika neno moja la Kiswahili, jehanamu. Uchaguzi wake wa kufanya hivyo umesababisha machanganyiko au watu kuchanganyikiwa kwa hali kubwa. Kwa hiyo nataka kukuorodheshea hayo maneno, halafu tutayazungumzia kwa kipindi kifupi hichi kinachokuja. Kwanza, kuna neno kwa ajili ya kuzimu. Ni neno la Kiyunani Hades ambalo limetafsiriwa jehanamu mara 10. Kuzimu si sehemu ya maangamizi ya mwisho. Kuzimu ni sehemu ambayo wanadamu wote huelekea baada ya kufa. Wenye haki wakifa huelekea kuzimu, waovu wanapokufa huelekea kuzimu. Kuzimu kwa lugha rahisi ni sehemu ya kusubiri kwa roho zisizo na miili mpaka siku ya hukumu. Kwa sababu ya hili, kuzimu wakati mwingine hutumika kama mbadala wa mauti. Na ndio maana kwenye Mathayo sura ya 16 mstari wa 18, wakati Yesu alipoahidi kulijenga kanisa lake alisema milango ya kuzimu haitalishinda. Neno katika lugha ya asili si Jehanam bali ni kuzimu. Inamaanisha kwamba mauti haitazuia au kushinda ufalme wake. Kwenye Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 38, Biblia ikimzungumzia Kristo baada ya kifo chake kuwa alikwenda jehanamu. Hata hivyo, hii si sehemu ya maangamizi ya milele. Badala yake, neno la Kiyunani kuzimu, Yesu alipokufa roho yake ilikwenda kuzimu, hasa sehemu ya kuzimu inayofahamika kama paradiso, ukisoma kwenye Luka sura ya 23 mstari wa 43. Pili, kuna neno Tartarus. Aina ya neno hili linaonekana sana kwenye Petro wa pili sura ya 2 mstari wa 4, kwa maana ikiwa Mungu hakuwaachilia malaika waliokosa bali aliwatupa shimoni. Neno lile limetaja neno shimoni, akawatia katika vifungo vya giza walindwe hata ije hukumu. Neno jehanamu kwenye mstari huu kwa mara nyingine tena Si sehemu ya milele ya maangamizi. Wengi huamini kuzimu kuwa ni mahali wanapokwenda waovu wakisubiri siku ya hukumu. Sehemu hii inaitwa sehemu ya mateso. Kwenye Luka sura ya 16 utaona wengine na huamini ni sehemu maalumu ya kusubiri kwa malaika ambao waliwaasi na wakatupwa chini. Vyovyote vile haizungumzii moto wa milele wa Jehanamu au Gehena. Ninaamini mtazamo wa kwanza ndio jibu sahihi kwamba ni rejea ya maneno yaliyoko ndani ya kuzimu ambako waovu huelekea ili kusubiri siku ya hukumu, sehemu ambayo Luka sura ya 16 inazungumzia, na ni kwenye hili ni katika sehemu ya mateso, lakini si sehemu ya adhabu ya milele. Vyema, kuna neno Gehena. Hili ni eneo ambalo tunajifunza katika somo hili sasa. Ni sehemu ya maangamizi ya milele. Ni mahali kwa hakika kabisa ambapo panaitwa Jehanamu. Neno Gehena limetumika mara 12 kwenye Agano Jipya. Mara 11 katika hizo zimetumiwa na Yesu mwenyewe sawa sawa. Hebu twende sasa tuangalie swali letu lingine ambalo ni swali la tatu. Je, Jehanamu kutakuwaje? Ili kukusaidia uelewe na kuitambua hii sehemu mbaya, ningependa kukuorodheshea vitisho 7 vya Jehanamu. Kitisho cha kwanza ni kitisho cha giza. Yuda mstari wa 13 inazungumza kuhusu watu ambao wanamwacha Kristo. Anasema wao ni kama mawimbi ya bahari yasiyozuilika yakitoka aibu yao wenyewe kama povu na ni nyota zilizopotea. Sasa angalia hii sehemu kwa sababu hii ni ya muhimu sana, hii sehemu ambayo tunakwenda, ambao weusi wa giza ndio akiba yao uliowekwa milele. Je, hilo si la kustaajabisha? Kwenye Mathayo sura ya 25 mstari wa 30, Bwana akikabiliana na mtumishi wake ambaye alikuwa hana faida, alisema mtupeni kwenye giza la nje. Je, unaona jinsi lilivyo zito? Si giza tu, bali ni giza nene. Si giza nene tu, bali ni giza la nje. Jehanamu ni sehemu iliyosongezwa mbali kabisa na chanzo chochote cha mwanga. Yaani hakuna mwanga wa aina yoyote huko. Nimewahi kumsikia mhubiri mmoja akisema, alipokuwa akihubiri anajiuliza kwamba ni kwa nini Jehanamu ni giza. Labda ni kwa sababu waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 1 mstari wa 5 inasema Mungu ni nuru wala giza lolote halimo ndani yake. Au labda Yakobo sura ya 1 mstari wa 17 inapomuita Mungu baba wa mianga, lakini Mungu hayupo Jehanamu. Hata kuwapo huko ili asisikie manunguniko ya wale ambao wataishi huko wakati wa mateso. Hata kuwepo wakati unapopiga kelele na kuomba rehema. Unajua, inaonekana kama mwanadamu amezaliwa na hofu ya kutisha ya kuliogopa giza. Watoto toka mwanzo huwa wanaogopa kuwa gizani. Upweke huongezwa, msongo wa mawazo huongezwa, na Jehanamu ni sehemu ya giza. Na kwenye Mathayo sura ya 3 mstari wa 12, Mathayo sura ya 22 mstari wa 13 na Mathayo sura ya 25 mstari wa 30. Lakini katika tukio ambalo inasema kwamba Jehanamu ni kwenye giza la nje, husema ambako kuna kilio. Kila mahali kwenye hiyo mistari ambayo tumesoma kuna kilio na kusaga meno. Itakuwa ni sehemu mbaya sana. Lakini kitisho cha pili ni moto. Jehanamu inaungua kwa moto. Jehanamu inaungua kwa moto. Hivyo Mathayo sura 25 tunadondoa siku ya hukumu itakavyokuja. Na Bwana atawaangamiza wanadamu kwenda wote watakao kwenda huko, wale watakao kuwa katika mkono wake wa kuume na wale watakao kwenda katika mkono wake wa kushoto. Atawaambia wale wa mkono wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, katika moto wa milele aliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Hichi ni kitisho cha pili cha Jehanamu, kuchomwa milele motoni. Sasa baadhi ya watu hudhani kwamba Jehanamu ni sehemu tu ya kuchomwa na kutoweka kabisa. Dhana hii inatiwa na inaongelewa na wale watu kwamba ukishachomwa eti unatoweka. Inamaanisha unatoweshwa kwa moto na unakuwa umepokea kabisa. Lakini Biblia haifundishi hili. Sikiliza hiki kifungu kutoka katika Marko sura ya 9 mstari wa 43. Na mkono wako ukikukosesha ukate. Ni afadhali kuingia katika uzima ukigutu kuliko kuwa na mikono miwili na kwenda jehanamu.
Kwenye moto usiozimika ambao humo funza wake, angalia Biblia inachosema, humo funza wao hawafi wala moto hauzimiki, wala moto wake hauzimiki kabisa. Inaelezea kuwa ni sehemu ambayo funza hawafi. Je, hilo linamaanisha nini? Kwa kawaida mwanadamu anapokufa funza hula miili yao, na ndipo mchakato wa kuharibika kwa mwanadamu na kuoza hukamilika. Lakini sivyo ilivyo kule Jehanamu. Ulaji hauna mwisho. Wazo hapa linamaanisha hakuna mwisho. Unachomwa kwa moto lakini huteketei. Mara kwa mara sura hii Bwana anapoongelea haya mambo anazungumzia kwamba Jehanamu ni sehemu ambapo moto wake hauzimiki kabisa. Rafiki mpendwa, moja kati ya vitisho vikuu vya Jehanamu ni kuwa wale waelekeao huko watachomwa katika moto. Kana mara, mara kwa mara. Agano Jipya linasema kwamba Jehanamu inahusishwa na moto, lakini hakuna sehemu hata moja katika ambazo imezungumzia katika lugha hii ambayo wengine wanadhani eti ni lugha ya mfano. Hakuna mahali popote lugha ya mfano ilipotumika. Sasa utaona mara kadhaa kwenye Biblia ambapo neno hili linatumiwa kama vile moto au kama mioto, lakini haijawahi kutumiwa kwa njia hiyo ikizungumzia Jehanamu. Kwa ujumla imetajwa kuwa ni moto. Na ndivyo Ufunuo sura 21 mstari wa 8, bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika zile ziwa la moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Vitisho saba vya Jehanamu: giza, na tumeona kingine cha pili ni moto. Sasa kitisho cha tatu, vitu ambavyo havitakuwapo kule. Najua kuwa unaweza kutengeneza orodha ya kipekee. Ningependa kutaja mambo mawili au matatu. Hakutakuwa na rehema kule Jehanamu. Rehema ni wazo la ajabu. Ukisoma katika Tito sura ya 3 mstari wa 5, si kwa sababu ya matendo ya haki sisi tunayoyatenda sisi wanadamu, bali kwa rehema yake alituokoa sisi. Na kama yeyote kati yetu ataingia mbinguni, itakuwa ni kupitia rehema ya Mungu. Kwa hiyo hakuna rehema kule Jehanamu, na inaleta maana ni nani anapaswa kuitoa hiyo rehema. Unatambua kuwa kila mtu aliyeko Jehanamu yuko kwenye hali inayofanana. Je, ni nani atakayekuwa na uwezo wa kusema hebu ngoja nikusaidie? Hawatakuwa na uwezo wa kufanya hilo. Hakuna rehema kule Jehanamu. Kuna kipindi ambacho Mungu aliionyesha rehema yake, na kipindi hicho ni sasa, wakati bado mimi na wewe tupo hai hapa. Ametoa rehema yake kwetu kupitia Kristo Yesu kwa njia ya kanisa lake, ili kwamba tufanyike kuwa washiriki wa kanisa hilo, na ni katika taasisi hiyo tu tunaweza kuokolewa ili tusiende Jehanamu. Lakini rehema haitakuwapo kwa ajili ya wale ambao watakwenda Jehanamu. Hakutakuwa na tumaini kule Jehanamu. Ninamaanisha kwamba fikiria kwamba uko kule Jehanamu, lakini miaka 1000 kutakuwa na siku nyingi ya hukumu ambao utapaswa kwa mara ya pili kupitia. Labda ungelipata msamaha, labda kungelikuwa na njia fulani za wewe kupata nafuu, lakini hakuna kitu kama hicho. Nina marafiki ambao husema itakuwa ni mbaya sana kama Jehanamu kutakuwa ni sehemu ya kukaa kwa miaka milioni 1. Kwa sababu baada ya mwaka mmoja ungeweza kusema imebaki miaka 999,999 tu ili tatizo liishe, na nitatoka katika sehemu hii mbaya ili niende kwenye sehemu yenye matumaini. Lakini hakutakuwa na tumaini kule Jehanamu. Siku za matumaini zitakuwa zimekwisha, na hivyo moja kati ya vitisho vya Jehanamu itakuwa ni vitisho vya vitu ambavyo havitakuwapo kule. Hakutakuwa na rehema, hakutakuwa na tumaini, hakutakuwa na kucheka kama mtu anavyocheka kawaida huku utakapokuwa kule. Kitisho cha nne, kumbukumbu. Katika Luka sura ya 16 tunasoma habari ya tajiri na maskini mwombaji aitwaye Lazaro. Lazaro alikuwa ni mwaminifu kwa Mungu, lakini tajiri alikufa katika hali ya kupotea. Nataka kukisoma kifungu hiki na ndipo tutaangalia namna kinavyohusiana na kumbukumbu. Katika Luka sura ya 16 mstari wa 19, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevalia nguo za rangi ya zambarau na kitani safi, na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huweko pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kujishibisha na makombo aliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alipokufa akachukuliwa na malaika mpaka kifuani mwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Basi kule kuzimu aliinua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, "E baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini au burudishe ulimi wangu, kwa sababu nateseka katika moto huu." Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo hivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa na wewe unaumizwa. Hapa tuna habari ya mtu anayekufa katika hali ya kupotea, anapumua pumzi yake ya mwisho hapa duniani na kufunga macho yake. Kule kuzimu, hasa kwenye mateso, bado hajaenda jehanamu huko mpaka siku ya hukumu atakapokwenda, ambapo Mungu atawahukumu wanadamu wote. Lakini tayari amekwisha kuanza kupitia mateso, tayari amekwisha kuanza kuonja ladha ya jehanamu ijayo. Ninataka ugundue kwamba anapoomba apewe rehema, anaomba apate nafuu fulani, kwamba anateseka kwa moto. Ni bayana kabisa kwamba mambo yanayotokea kule kuzimu ni sawa au yanafanana na mambo yatakayokuwako huko jehanamu. Hata hivyo, tofauti ni kwamba kuzimu ni kwa muda mfupi. Utakuwapo muda wa siku ya hukumu, ili hali kwa wale wa upande mwingine jehanamu itakuwa ni ya milele. Nafikiria wakati mwingine kuhusu mtu asiyemwamini Mungu ambaye anatumia maisha yake kuukana uwepo wa Mungu, alafu anakufa na kuyainua macho yake akiwa kuzimu na kugundua kuwa alikuwa amekosea, lakini amekwisha kuchelewa na anateseka motoni akiungua na moto. Yuko kwenye maumivu makali na hakuna lolote analoweza kufanya. Lakini hili ndilo jambo la msingi ambalo nataka tulipate sasa. Moja ya vitisho vya jehanamu ni kumbukumbu. Wakati tajiri alipoomba rehema, Ibrahimu alimjibu, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe ulipokea mema yako ulipokuwa katika maisha, na Lazaro vivyo hivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa na wewe unaumizwa. Lakini nataka utumie neno hili kumbuka. Je, ni mambo mangapi ambayo alipaswa kuyakumbuka huyu tajiri? Kweli kuna njia bora ya kuuliza swali hili, kwa sababu ni lazima upate dondoo ya ukweli kwamba huyu tajiri anayezungumziwa kwenye Luka sura ya 16 bado yuko kwenye mateso hata leo. Yuko kule wakati huu tunapoongea sasa hivi. Si kama vile hili lilitokea wakati Yesu alipokuwa hapo tu duniani, na kwa sasa yuko nje ya yuko kwamba eti sasa hivi yuko nje ya eneo lile, yuko kule hata sasa. Hivyo ninafikiri njia bora ya kuuliza hili swali ni je, aina gani ya mateso ambayo aina gani ya mambo ambayo huyu bwana anayakumbuka hata hivi leo? Ninafikiri anazikumbuka mali zake za kimwili. Biblia inamuita tajiri, na ninafikiri anawakumbuka watu waliokuwa wakimzunguka ambao wangeliweza kuwabariki kwa mali zake, lakini hakufanya hivyo. Nafikiri anakumbuka uchoyo wake. Nafikiri anakumbuka maarifa aliyokuwa nayo wakati alipokuwa hai ya namna ya kumtii Mungu, lakini alikuwa ametingwa na shughuli nyingi za kidunia kulingana na vitu vingi alivyokuwa navyo. Nafikiri aliwakumbuka watu ambao walikuwa wacha Mungu, ambao labda kila wakati walikuwa wakimtia moyo, na ni jinsi gani walikuwa akijihusisha nao. Nafikiri alikumbuka pia ukweli kwamba ninajua anawakumbuka ndugu zake, kwa sababu kwa kadiri alivyokuwa akiendelea na maongezi yake kwa Ibrahimu, alisema, nakuomba mtume Lazaro nyumbani kwa baba yangu, ili wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Na ndio maana mara kwa mara ninasema kama watu walio hai wangelifahamu kile watu waliokufa wanachokifahamu, ulimwengu wote ungekuwa ni ulimwengu uliojaa wa Kristo. Rafiki mpendwa, ninaomba utafakari pamoja nami. Itakuwaje mtu kufa akiwa katika hali ya kupotea na kuchomwa moto na kuteseka katika mateso, na wakati akiwa na kumbukumbu ya maisha haya? Hebu fikiria uwezo wa kukumbuka fursa ulizozipata kurekebisha maisha na ukazikataa. Kama kutakuwa na kumbukumbu ya jehanamu, je, Unafikiri tutakumbuka video hii? Kitisho cha tano ni mkusanyiko unaokerehesha. Sasa unapaswa kuelewa kwamba si kila mtu kule jehanamu atakuwa na kinyaa, kwa sababu si kila mtu atakayekuwa jehanamu yuko kama yule wewe unayemwelewa kwamba ni mtu mwovu. Ukisoma Warumi sura ya 3 mstari wa 23 inasema wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Hivyo kutakuwa na wale ambao walikuwa ni watu wenye maadili mema, lakini hawakufanya tu yale ambayo Injili imesema. Hawakutaka kuitii Injili na kufanya kile ambacho Kristo ameagiza kwenye Agano lake Jipya ili wamtumikie Yesu Kristo. Walikuwa ni majirani wazuri, walikuwa ni raia wanaofanya kazi vyema, lakini hawakumtii Kristo. Hawakuwa ndani ya Kristo na watakwenda jehanamu. Rafiki, kama watu wangelikuwa wanaokolewa kwa kuwa watu wenye maadili mema tu, basi msalaba wa Yesu Kristo ungelikuwa ni makosa. Watu wangelikuwa ni wema na wenye maadili bila kufa kwa Yesu msalabani. Ukweli ni kwamba isingetosha tu. Ndio maana ilimpasa Yesu kuja kufa na kutuokoa. Na ni watu ambao wamekutana na damu ya Yesu na kuitii Injili ndio ambao hawatakuwapo huko. Na kutakuwa na watu walioonekana kuwa ni watu wa kidini hata hapa duniani watakaokwenda huko pia. Kumbuka alisema kwamba huu ndio ukweli. Mathayo sura ya 7 mstari wa 21, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Na hivyo kutakuwa na wale watu ambao wanachagua dini za wanadamu badala ya kanisa la Kristo ambalo liko kwenye Agano Jipya, kwa sababu wanazipenda dini hizo zaidi. Nao watakuwepo huko. Kutakuwa na watu ambao walikuwa na nia nzuri tu ya kuitii Injili siku moja. Walisikia Injili, wakajua ukweli, wakawa na mipango ya kutii. Unakumbuka kwenye Matendo ya Mitume sura ya 24 mstari wa 25, Feliki mfalme alipomwambia Paulo, sasa nenda zako, nikipata nafasi nitakuita. Lakini kwa watu wengi nafasi haipatikani kamwe. Rafiki, si watu wote watakao kuwepo jehanamu. Watakuwa ni watu ambao si watu ambao ni waovu tu, ila kwa sababu hawakutii, lakini watu waovu pia watakuwapo kule. Wakati fulani kijana ambaye alikuwa ni mkubwa, alikuwa takriban anaondoka katika umri wa uvulana. Alikuwa jeuri sana. Wazazi wake walikuwa Wakristo waaminifu, lakini yeye hakutaka kuitii Injili. Hakuwa anavutiwa na aina ya vitu hivyo. Aliwaona watu ambao ni wanafiki kule kanisani, na wakati mwingine watu ambao hawaishi sawa sawa na Biblia inasema. Na hivyo hayo hayakuwa mambo ya kumpendeza. Kwa hiyo hakuhitaji kulizungumzia sana swala hili, na wala hakutaka kabisa kufuatilia swala la Ukristo. Familia yake ilikuwa inaishi karibu na jengo la kanisa. Na usiku mmoja walikuwa wanatembea kuelekea kanisani na gari likatokea karibu kabisa na wao, na huku likiwa kwenye mwendo wa taratibu sana. Gari lililochakaa na kioo kikashushwa. Ilikuwa limejaa vijana wavulana vulana hivi waliokuwa wamelewa. Wakamwona huyu msichana wakamnyoshea ishara ya matusi. Unajua namna wanavyojua kutukana na kupiga kelele za matusi wakati huku wanapita. Na huyu binti hakuwa anawafahamu. Walipokwisha kupita alikuwa amekasirishwa sana na hilo. Ilikuwa imemkerehesha sana. Alichukizwa na hilo, akawaeleza wazazi wake ni namna gani anawachukia watu kama wale wanaotenda mambo kama yale. Baba yake ambaye alikuwa ni Mkristo mwenye busara akasema, binti yangu penzi, kama maisha yako hayako sawasawa kwa Bwana, utakaa milele jehanamu na watu kama hao. Je, ni nani atakayekuwa huko? Akina Yezebeli na Ahabu watakuwa kule. Akina Anania na Safira watakuwa kule. Akina Diotrephe, akina Nero, akina Hitler, wauaji wakubwa na waongo, wote watakuwapo kule. Na hivyo unapaswa kujumuisha kwenye orodha ya vitisho 7 vya jehanamu. Je, ni nani atakayekuwako huko? Kitisho cha 6, milele.
Unajua, milele si dhana ambayo kama ilivyo watu wanavyoifikiria. Ukweli kwamba inawezekana ikawa ni wazo la ajabu, lakini si kweli kwamba muktadha huu tunaojadili unajadili tu swala zima la milele kwa sasa. Kwenye Wathesalonike wa pili sura ya 1 mstari wa 7 Biblia inasema, na kuwalipa ninyi mteswao raha pamoja na sisi wakati wa kufunuliwa kwake Yesu Kristo kutoka mbinguni pamoja na malaika wa uwezo wake katika mwali wa moto, huku akiwalipa kisasi wao wasiomjua Mungu na hao wasioitii Injili ya Bwana Yesu Kristo, watakaoadhibiwa kwa maangamizi ya milele, kutengwa na uso wa Bwana na utukufu wa nguvu zake. Wakati mwingine mambo yanayofurahisha hutukia kwetu na kujiuliza, hili litaendelea mpaka lini? Kwa sababu natarajia kuwa na mwisho. Wakati mwingine wanafunzi miaka 4, mtu anaweza kuwa amekaa gerezani miaka 20, lakini umilele hauna mwisho. Ninajua unaweza usielewe. Hakuna hata mmoja wetu anayeweza kuelewa hilo. Hatujawahi kulipitia hili. Kila tulichokuwa tunakifahamu kwenye ulimwengu huu wa sasa huwa kina mwanzo na mwisho wake. Kwa kufikiria hili, hebu fikiria mateso yasiyokuwa na mwisho. Ni lazima nikueleze kuwa wazo la kufa ukiwa umepotea na kujua kwamba utakuwa kesho na siku inayofuata na mwaka ujao na mamilioni ya miaka ijayo, kwa hakika milele na milele na mateso kamwe hayaishi, inasababisha tumbo langu hata kunikata. Rafiki, inanifanya nifikiri nitafanya kila liwezekanalo ili maisha yangu yawe sahihi kwa Bwana. Kama nikifa nikiwa nimepotea, hakutakuwa na uwezo wa kubadilisha hilo. Hakutakuwa na sababu ya nyingine yoyote. Je, ni nini kitakachozuia kuwewe usiyarekebishe maisha yako leo? Kitisho cha 7, hautakuwa peke yako. Sasa unasema hili linawezekana kuwa inawezaje kuwa mmoja katika vitisho hivi ambavyo unaviongelea vya Jehanamu? Je, unaweza kufikiri itakuwaje utakapokuwa ndani ya Jehanamu na kutakuwa na watu wengine ambao wananizunguka, watu ambao utasikia vilio vyao nyuma yao, watu wanaguna kuwa ni nini kinachoendelea huku. Huyu ni mtoto wangu, kilio cha mtoto wako. Huyu ni mwanangu na nilimkuza mpaka akawa mtu mzima, lakini nilimkuza akiamini kwamba dunia na vitu vilivyomo ni vya muhimu kuliko maisha yajayo, kwamba vitu vya kimwili vilikuwa ni vya muhimu kuliko kumfundisha zaidi mambo ya kiroho. Je, utafikirije au utajisikiaje kuwa kule kwamba hautakuwako peke yako na kujua wakati wa maisha yako na wale watu ambao ungeweza kuwaleta katika maisha haya kwamba wangekuwa na sehemu ya muhimu katika maisha ya kiroho, lakini hukutaka kufanya hivyo. Hivyo vitisho 7 vya Jehanamu, na katika kuiangalia haya mambo kuna swali moja linakuja kwenye Marko sura ya 8 mstari wa 36, kwa kuwa itamfaidia mtu nini kuupata ulimwengu wote akapata hasara ya nafsi yake? Ama mtu atatoa nini badala ya nafsi yake? Ni swali la nguvu sana, si ndio ndugu yangu? Unajua mimi nastahili kwenda jehanamu na wewe unastahili kwenda jehanamu, kwa sababu kwenye Warumi sura ya 3 mstari wa 23 unasema kwamba wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Hivyo wote tunastahili kwenda jehanamu, lakini haipaswi kuwa hivyo, kwa sababu Bwana amenipatia njia ya kulikwepa hilo. Kwa kupitia neema yake alimtoa mwanawe na kutupa mpango wa injili ya uokovu. Angalia kwenye Waefeso sura ya 2 mstari wa 8, kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haitokani na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Swali ni je, ninaweza kujipatia mimi mwenyewe baraka hiyo ya neema? Najibu unalifanya hilo kwa mpango wa kutii injili na uokovu ambao umewekwa kupitia kuwa mshiriki wa mwili wa Kristo ambao ni kanisa lake, Waefeso sura ya 1 mstari wa 22 na 23. Mpango wa kuamini injili, mpango huo wa wokovu unafundisha kwamba mwanadamu ni lazima asikie na kuamini injili, kama inavyosema kwenye Marko sura ya 16 mstari wa 16, Bwana mwenyewe aliposema, aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Yohana sura ya 8 mstari wa 24, Yesu alisema, Msiposadiki ya kuwa mimi ndiye, mtakufa katika dhambi zenu. Lakini pili, baada ya mtu kuamini ni lazima atubu. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 38, Petro aliwaambia wale watu waliokuwapo siku ile ya Pentekosto, tubuni mkabatizwe kila mmoja wenu kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu. Unaona kwenye Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 30, basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu. Lakini swala la tatu, mtu ni lazima akiri imani yake kwa Bwana Yesu Kristo kuwa ni mwana wa Mungu, kama vile towashi wa Kushi alivyofanya katika Matendo ya Mitume sura ya 8 aliposema Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Warumi sura ya 10 mstari wa 9 mpaka wa 10. Kwa kinywa mtu ukiri hata kupata wokovu, hatimaye mtu ni lazima abatizwe katika maji kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa 20 na 21 anasema, mfano wa mambo hayo ni ubatizo unaookoa ninyi siku hizi, si kuwekea mbali uchafu wa mwili, bali jibu za dhamiri safi mbele za Mungu kwa kufufuka kwake Yesu Kristo. Kufikia katika hatua hii, Bwana atakuzidisha katika kanisa lake. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 47, nawe utaishi maisha maaminifu siku zote zilizobaki. Utapata makao mbinguni, nao utakuwa na uwezo wa kukilaza kichwa chako wakati unalala usingizi, ukiwa tayari una uhakika kwamba nitapumzika na jehanamu haitakuwa sehemu ya maisha yangu. Kwa mafundisho zaidi ya je, unapaswa kufanya nini ili uweze kuokoka, ninakutia moyo utembelee website yetu ya www.beingsaved.org.